Waandishi wa habari, mbele yenu ni mwenyekiti wa wasemaji wa klabu zote za mpira wa miguu barani Afrika, Ali Shaaban Kamwe. Mbele yenu ni msemaji wa klabu bora kabisa Tanzania inayojulikana kwa jina la Young Africans Sports Club, mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbele yenu ni msemaji wa timu ambayo imeshauonyesha umma inaweza kucheza mpira kwenye jua, inaweza kucheza mpira kwenye matope, na kama patatokea siku moja duniani pakatakiwa mpira ukachezwe kwenye moto. Ehe, moto umekuja kweli. Kama itatokea siku moja duniani pakahitajika mpira ukachezwe kwenye moto, basi naamini kabisa timu namba moja ambayo dunia itaifikiria hiyo timu ni Yanga. Imeweza kucheza mpira kwenye mazingira yote na matokeo yanakuwa mazuri. Kwenye jua mtu anapigwa, kwenye mvua mtu anapigwa, kwenye nyasi asili mtu anapigwa, kwenye nyasi bandia mtu anapigwa, tukienda kwenye matope mtu anashonwa vile vile. Kwa hiyo ikitokea mmesikia tangazo wanahitaji mpira ukachezwe kwenye moto, yaani moto ufukwe kwelikweli uwake, alafu watu wacheze mpira hapo juu, tuleteeni hizo habari sisi Yanga tukawawakilishe wa Tanzania. Huyo ndio msemaji wa hiyo timu na ndio nimewaita hapa tuweze kuzungumza kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa siku ya Jumamosi tarehe 20 dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huu kwa upekee wake unaitwa Kariakoo Derby. Ni mchezo wa watani kati ya Yanga na Simba, lakini kwa upekee wake unaitwa Kariakoo Derby. Na hapa niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, na niwape pia ujumbe wachambuzi wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Tunaikosea sana heshima Kariakoo Derby, sisi waandishi wa habari, mimi pia nikiwa miongoni mwenu. Tunaikosea heshima Kariakoo Derby namna ambavyo tumeruhusu takwimu za miaka 20 iliyopita tuzitumie mpaka leo hii without kuhoji wala kuwaambia Afrika kwamba dabi yetu sasa haipo hapo ambako mmeiweka. Miaka na miaka Kariakoo Derby ukisikia inatamkwa, mtu anakuambia kama sio ya sita ya tano. Inaanza kutajwa sio Cairo Derby, inakuja sijui Kaizer, sijui inakuja wapi huko Afrika Morocco, sijui wapi. Lakini kiuhalisia ndugu yangu, hapa tunavyozungumza sasa hivi current dabi hii ya Simba na Yanga, dabi hii ya Kariakoo Derby inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Naweza kuargue na mtu yoyote yule. Ukiniwekea hapo dabi ya Cairo, ukiniwekea hapo dabi ya Morocco, lakini zingine zote tumeziacha mbali tayari. Semeni hili jambo, msisubiri mpaka siku iandikwe, yani uende kwenye website kwa Kiingereza kwamba okay, Kariakoo Derby sina nini, so ndo mnaanza kuchukua, mnaona ndo ukweli. Semeni hata kwa Kiswahili kwamba dabi ya Kariakoo sasa hivi iko nafasi ya tatu kwa ubora na ukubwa barani Afrika. Hizo mbili ni kwa maoni yangu, nafikiri zimetangulia bado. Lakini huwezi kuniambia kuna dabi sio ipo Ghana, Asante Kotoko shajifia unaweka juu ya Kariakoo Derby. Si kuna dabi iko South Africa hapo Kaizer Chiefs na Orlando, dabi hata haieleweki. Unajua dabi sio tu watu kujaa. Sisi tunajaza watu kila siku hapa. Dabi sio watu kujaa. Dabi mpaka inaitwa kubwa na bora, ina mkusanyiko wa vitu vingi. Sisi hatuwezi kuzidiwa na dabi ya Afrika Kusini mkasema dabi ile imeizidi dabi yetu ya Tanzania. Kariakoo Derby hapa tunapozungumza inashika nafasi ya tatu kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Hizi habari sisi tu wa kwanza kuzisema, Afrika ijue. Tusisubiri, hawawezi kutuandikia abadani asilani. Huwezi kukuta umeingia eti mtandao wa South Africa ukaandika kwamba dabi ya Tanzania imekuja juu. Hakuna, hawawezi kuandika. Sisi tuwe vinara kuuza mpira wetu na kuwaambia ukweli wa mambo. Msimu huu tumeingiza timu mbili kwenye robo finali. Timu mbili, na hizo timu ni Simba na Yanga kutoka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na ndiyo dabi ya Kariakoo Derby. How come dabi hii mnashindwa kuisogeza juu kwenye heshima yake? How come mnashindwa kuwaambia na kuiambia Afrika kwamba Jumamosi tunakwenda kwenye mchezo namba 3 kwa ukubwa na ubora barani Afrika, dabi Kariakoo Derby? Hili nimeanza nalo ili Tuwe wa kwanza sisi kubadilisha perception za watu na tuwaambie ukweli Afrika kwamba dabi ya Tanzania ilipofika sasa hivi wengine wengi wanasubiri, sisi tuko juu yao. Sasa akitokea mchambuzi kabisa, namba yangu ya simu mnayo ndugu zangu, nipigieni. Nitakuja kwenye vipindi vyote nije niwaelezee na wao waniambie kwa nini nimesema dabi ya Kariakoo dabi ni dabi ya tatu kwa ukubwa barani Afrika. Dabi hii inapigwa siku ya Jumamosi, Benjamin Mkapa. Majira ni saa 11 kamili za jioni. Tayari viingilio vimeshaanza kuuzwa. Viingilio vimeshaanza kuuzwa toka siku ya lini? Jumamosi nafikiri. Viingilio vimeshaanza kuuzwa. Kwenye system tayari viingilio vipyo, na bodi ya ligi wameshatangaza pia viingilio. Na hapo kaibuka mjadala juzi, niliona mitandaoni watu wakiuliza nani anapanga, nani inakuaje, nani inakuaje. Na hii nikasema nikija kuzungumza na nyie kabla vitu vyote nitakuja kuwaelezea vizuri. Hii na sisi tujikuta mijadala hii inajadiliwa kwenye mitandao, mijadala hii inajadiliwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Waandishi tusikae kimya, tuseme, tuwape uelewa wa Tanzania ambao wanafuatilia football. Tusiruhusu mijadala mingi ikaendelea, tuna uwezo wa kuisaidia. Viingilio vinapangwa na club, alafu club inawasilisha kwa bodi ya ligi kwa ajili ya approval. Ligi ni ya kwao, sisi tunapanga, timu zote tunapanga, then unawasiliana bodi ya ligi kuwajulisha kwamba mchezo huu viingilio viwe hivi. Wao wana nafasi ya kushauri, bwana, viingilio mveka hivi, labda mngeongeza, mngepunguza, wana nafasi ya kushauri. Kwa hiyo vilabu ndo vinapanga viingilio. Namba 2, kwa nini bodi walitangaza kabla ya Yanga? Nyie wote ni mashahidi. Sisi weekend hii tulikuwa na mechi Mwanza. Tungeonekana watu wa hovyo duniani, tunaanza kufocus na mechi ya Jumamosi, tunaacha kufocus na mechi iliyokuwa mbele yetu. Kwa sisi kama club, ajenda yetu ilikuwa Singida Fountain Gate. Ajenda yetu haikuwa Simba. Ajenda yetu haikuwa Kariakoo Derby weekend hii. Ajenda yetu ilikuwa Singida Fountain Gate. Tukawekeza nguvu pale na Mwenyezi Mungu ametulipa, tumepata matokeo mazuri. Bodi ya ligi wao walitangaza kwa sababu wanataka mapema watu wapate ujumbe, kwa sababu wao ndio wana own hii ligi. Na mnaposikia viingilio haimaanishi ni vya kwetu tu. Wako watu wanasafiri kutoka nchi jirani kwa ajili ya kuja kwenye dabi, wanataka wajiandae pia mapema. Kwa hiyo walichokifanya bodi ya ligi ni kitu sahihi na ni kitu kizuri kuujulisha umma mkubwa wa Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla kwamba viingilio vya Kariakoo Derby ni hivi, na nitawaambia impact yake. Wametangaza na ndio viingilio vilivyokubaliana hivyo. VIP A ni shilingi 50,000, B ni shilingi 30,000, C ni shilingi 20,000, jukwaa la machungwa ni orange na mzunguko ni shilingi 5,000. Kule orange kwa ni shilingi 10,000, alafu mzunguko ni shilingi 5,000. Hivi ndio viingilio vya Kariakoo Derby. 50 A, 30 B, 20 C, 10 machungwa, 5,000 mzunguko. Kuonyesha thamani ya dabi ya Kariakoo na impact iliyopatikana baada ya bodi ya ligi kutangaza. Sasa hivi ninavyozungumza na sisi club, maana sasa hivi tunafanya official kama club kutangaza viingilio. Sasa hivi ninavyozungumza na nyie, tiketi za VIP A zimebakia 100 tu. Yaani 100 tu zimebakia. Maana yake toka ametangaza jana na leo sasa hivi mchana tiketi za VIP A zimebakia 100 tu. Kwa hiyo naamini baada ya press hii sasa wanayanga wakasikia kwa ukubwa wake kwamba viingilio vya VIP A kwenye dabi ni 50,000, pengine leo na ndio inavyotakiwa iwe leo VIP A zote ziende kumalizika. Zimebakia tiketi 100 tu za VIP hapa ninapozungumza na nyie, 100 tu. Na msije mkasema oh, huyu anadanganya. Mfumo upo hapa. Mtatuma mwakilishi mmoja baadaye aje hapa asome kwenye mfumo. Maana sije nikaongea mkasema ah, huyu mimi huwa sidanganyi. Huwa sidanganyi. Nikisema jambo limenyooka. Si niwaambia mimi kuna vichao vitafuatana hapa. Hamshuhudii? Si niliwaambia hapa? Niliongea mimi kwamba kuna vitu vitakuja vya kutisha mbele hapa. Kuna vitu vitakuja vya kuogopesha mbele hapa.
Huyu anaongea sana huyu. Sasa hivi wamejaa DM kwangu. Wewe acha kutufuatilia, acha kutusemea semea. Siachi. Siachi. Nikishaoteshwa tu kwamba mna shida nitawaambia mnapitia matatizo miaka inayofuatia. Yaani nikioteshwa tu. Kama leo asubuhi nimepata ndoto moja hivi. Asubuhi nimepata ndoto fulani hivi, nimekaa nikashtuka hivi, nikaona kuna gharika kubwa, watu wana bakora wanakimbiza. Sasa sijui ni watu gani. Yaani sikuweza kuwanasa vizuri wale ambao ni watu gani. Niliona kundi kubwa la watu limeshika bakora. Unaelewa? Wengine wana mawe makubwa kama kichwa changu hichi. Namna hii mtu kalishika hivi. Wanakimbiza watu kama wanne watano mbele. Wallahi sikuweza kujua sura za wale watu. Lakini ndoto ilinijia ile kwamba kuna watu hivi karibuni watakimbizwa na bakora na mawe. Sijui ni wapi. Sasa sijui ni nini itatokea Cheki, itatokea Denmark au, lakini nimeota hilo jambo. Na huwa sidanganyi. Kama nilivyowaambia kuna shida zitakuja hapa, mechi 5 mfululizo na wote mnashuhuda. Ibakia moja tu. Sasa hii tiketi mtakuja kuthibitisha. Zibakia tiketi 100 tu za VIPA, na nina uhakika hawa walionunua tiketi hizi kwa asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga. Nasema hivi kwa kujiamini kwa sababu mtani wetu ameanza maneno maneno kwamba wao, unajua dabi hii tutafanya fanya tukienda kitu watu gani. Mimi niwaambie kwa sauti iliyonyooka kabisa, kama kuna kitu Yanga tunakitafuta na tulikuwa tunakisubiri kwa hamu kubwa ni hii Kariakoo Derby ipande ubora wake, alafu Yanga tukajaze uwanja wenyewe. Yaani hiyo picha tunaitafuta kweli kweli, wallahi niwaambie. Yaani mkijichanganya tu eti hamjaja, mjue mmeipa nafasi Yanga ya kuandika rekodi, na hii rekodi haitavunjika, kwamba mechi iliyoitwa Kariakoo Derby imekuwa kama wiki ya wananchi. Yaani hili jambo mlielewe vizuri ndugu zangu. Wakijichanganya kwenye mfumo eti hatuendi, mjue hapo mmetupa nafasi kama Yanga ya kutengeneza rekodi ya kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuigeuza Kariakoo Derby kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Tutalifanya hilo jambo Jumamosi, na ndio maana mwitikio huu ni mashabiki wa Yanga hawa, na kama kuna mashabiki wengine hapa ni mashabiki wanaopenda mpira, wakasema hapana, twende tukaweke historia ya kuiona Kariakoo Derby. Ndio maana tiketi za VIPA zimekimbia kweli kweli. Mimi toka nimeanza kazi Yanga sijawahi kushuhudia tiketi zaidi ya 200 za VIPA zikanunuliwa ndani ya usiku mmoja, siku moja, yani masaa baada ya kutangazwa. Maana yake wana Yanga wanaitaka mechi, wana Yanga wamehamasika na wanaisubiri kwa hamu Kariakoo Derby. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans ambao mnapenda kukaa majukwaa ya VIP, VIPA inaelekea kuisha. Wahini sasa hivi kwa njia za simu nunueni tiketi. Na kama njia ya simu inakusumbua bado, tutatoa maelekezo kupitia kurasa za mtandao wa kijamii za Yanga, utayafuata pale. Na kama itakuwa ngumu, kuna vituo utavitangaza, unaweza ukaenda. Lakini kama itakuwa ngumu kwamba leo ni Jumatatu, tuko ofisini tunashindwa kuja, sisi kama Yanga tumekuja na utaratibu mmoja. Tunataka hizi tiketi za VIP. Kuna watu najua hapo kwenye maofisi, mataasisi mbalimbali, pengine wanakosaga fursa ya kwenda kwenye vituo, labda hawajafahamu vizuri mfumo wa kununua tiketi kupitia mtandao, njia za simu. Sasa niwaambie, tunatoa namba ya simu. Hii namba muiandike hapo. Hii namba ni kwa ajili ya mataasisi yote, makampuni yote ambayo wana Yanga mpo humu ndani. Sasa msisumbuke tena. Iandike hii namba pembeni, kimaliza mkutano ipigie. Alafu tupe oda ya tiketi mnazotaka hapo kwenye taasisi yenu. Bwana, sisi tuko bandarini, nataka tiketi 200, tusumbuke. Tupigie, tutakutengenezea tiketi zako, tutakuletea hapo hapo ofisini kwenu mlipo. Sisi tupo sijui benki gani, sijui tupo ofisi gani, we tuambie. Tupigie, tutakutengenezea tiketi zako, tutakuletea ofisini kwako. Wewe tu andae kibunda chetu. Kwa hiyo wana Yanga ambao mko maofisini, ambianeni kwamba mechi hii Yanga wanakuja tulipo, yani tunawafuata mlipo, hataki mpate shida. Namba hii ni hii hapa, ikariri, andike pembeni namba 0714 12 84 87, 0714 12 84 87. Ipige namba hii wakati wowote. Namba moja, kwanza kusanya oda ya wanayanga ambao mpo nao hapo, kusanya oda zao, alafu ipige namba hii, iambie tupo kampuni fulani, tunataka hizo tiketi za VIP tuzipate. Utakatiwa tiketi zako na utaletewa kwenye ofisi yako. Lakini pia wanachama wa Yanga ambao wanasafiri kutoka mikoani wanakuja kuishuhudia Kariakoo Derby siku ya Jumamosi. Kwa mwamko huu na kwa tamaduni ambayo tuko nayo, wengi wakata tiketi siku ya mchezo, mnaweza kuta mmesafiri kutoka mkoani mmekuja Dar mkakosa tiketi. Kwa hiyo na nyie pia itumieni namba hii. Wenye viti wa matawi mnao organize safari kutoka mikoa mbalimbali Jumamosi kuja Dar es Salaam, itumieni hii namba 0714 12 84 87. Wasiliana na afisa wa Yanga, waambie sisi ni tawi fulani, tuko Njombe, tuko wapi, tupo Mwanza, tupo Kigoma, tunakuja kwenye mechi, tuna wanachama 100, tunaomba tiketi 100 zihifadhiwe. Hatutaki mwana Yanga anatoka mbali aje ateseke Benjamin Mkapa. Kwa pia na wewe kiongozi ambaye unaratibu safari, namba hii ni muhimu sana. Usipandishe watu kwenye gari kama huna uhakika wa tiketi zao. Pigia simu afisa wa Yanga, mwambie nahitaji tiketi na wanachama 50 ziwe reserved. Atakupa utaratibu na tiketi zako. Ukitua tu Dar es Salaam makao makuu, unakabidhiwa mzigo wako kwenda uwanjani kwa ajili ya kuitazama dabi ya Kariakoo. Sasa hivyo ni upande wa viingilio, na nimeongeza namba ya simu ambayo mtakuwa mnaitumia mara kwa mara kwa ajili ya mataasisi na watu wanaotoka mikoani. Isitokee mtu yupo Tabata kalala pale, ana tiketi yake moja, anapiga simu, naomba hiyo tiketi moja. Hapana. Tiketi za mataasisi tunategemea hapa namba ianzie 50 kwenda juu. Jiona namba yako, upo kwenye kampuni na Yanga eti mpo watatu, wewe usitupigie. Nenda kwenye kituo, nunua tiketi yako, tuende uwanjani. Tunataka wafanyakazi ambao wapo makazini wa Yanga, mko bandarini, mpo taasisi gani, jitafuteni pale wote. Mmefika 50, tupigie, tutakuja kuwakabidhi. Na mimi mwenyekiti nitafika hapa, tunakabidhiana na kuna zawadi maalum Yanga tutaileta kwenye taasisi yako. Yaani ukishatupigia, kwa mfano mimi niko ofisi fulani, nataka tiketi 100 labda za VIPB, tunakutengenezea tiketi zako 100, alafu Yanga pia tunakuandalia na zawadi maalum tunakuletea kwenye ofisi yako, na mwenyekiti italeta hiyo zawadi. Umeelewana bwana? Zawadi maalum tunakuletea ofisini kwako, tunakabidhi tiketi, mwenyekiti nikiongoza huo msafara. Huo ni upande wa tiketi, na naamini ndugu zangu waandishi wa habari nimeelezea vizuri lile swali la viingilio, kwa nini vimetangazwa na utaratibu wake uko vipi. Kwa naamini kutokea hapo wana Yanga tuendelee kukata tiketi kwa wingi, tuje tuijaze Benjamin Mkapa, tuandike historia kwenye Kariakoo Derby. Young Africans tumejaza na kuigeuza kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Yaani isitokee mwana Yanga akabaki nyumbani Jumamosi, alafu uwanja ukawa wazi, alafu wewe ukajisifu na matokeo baadaye. Mwana Yanga wa kweli atafute tiketi mapema, na tumekubaliana kama wana Yanga tunakwenda kuigeuza Kariakoo Derby kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Maana yake ndani ya Kariakoo Derby tunataka kijani na njano ikatawale mule ndani. Kwa hiyo jukumu la kuifanya dabi ya Kariakoo iwe kilele cha wiki ya wananchi ni jukumu letu wana Yanga. Ni jukumu letu wana Yanga. Wakija wale wakituzidi kule, tumejidhoofisha wenyewe na tusikubali. Tumeadhimia tukaigeuze Kariakoo Derby iwe kilele cha wiki ya wananchi, kwa Mkapa iwe kijani na njano. Tukalifanya hilo wana Yanga, na naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu hili linakwenda kutokea siku ya Jumamosi. Jambo la pili ni
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.